Selous TV, tupo pamoja.
Wakulima wa zao la korosho mkoa wa Ruvuma wametakiwa kuzingatia ubora wa korosho ili kupata bei nzuri katika soko. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma ndugu Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Tunduru, ambapo amewataka viongozi wa vyama vya msingi kuhakiki ubora wa korosho, ikiwa ni pamoja na viongozi wa wilaya kudhibiti vipimo visivyo rasmi vya korosho.
Zingatia ubora wa korosho, usafi na kupima unyevu, kwani vifaa, mizani na kipima unyevu tayari mnavyo. Wakala wa vipimo mkoa ahakikishe anapita katika AMCOS kukagua mizani mara kwa mara. Korosho zote zitauzwa kwa mfumo wa stakabadhi za ghala. Hivyo wakuu wa wilaya na wakurugenzi mnapaswa kudhibiti mfumo usio rasmi wa kangomba na choma choma na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaokwenda kinyume na mfumo wa stakabadhi za ghala. Viongozi na mameneja na makarani wa vyama vya ushirika na AMCOS na chama kikuu, hakikisheni wakulima wanalipwa kwa wakati na kuzingatia kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Viongozi na mameneja, makarani wa vyama vya ushirika, AMCOS na TAMCO, wahakikishe vitendo vya wizi, upotevu na ubadhirifu wa fedha za korosho za wakulima vinadhibitiwa, na atakayekiuka atachukuliwa hatua za kisheria.
Ndugu Francis Alfred ni mkurugenzi mkuu bodi ya korosho Tanzania, amesema kushuka kwa bei ya zao la korosho katika msimu huu kunatokana na kushuka kwa bei ya zao hilo katika soko la dunia, huku akiongeza kuwa bodi kwa kushirikiana na serikali inaendelea na jitihada za kutatua changamoto hiyo.
Unauza korosho ghafi, wewe masoko yako ni mawili tu, ni India na Vietnam. Kwa nchi zote hizo 17 sasa tunategemea masoko ya India na Vietnam. Sasa msimu ule wa wenzetu wa Afrika Magharibi unaanza mwezi wa pili unaenda mpaka mwezi wa sita. Sisi msimu wetu unaanza mwezi wa 10 unaenda mpaka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili. Na China. Lakini pia China waliongeza vigezo vya kuingiza korosho nchini mwao. Vietnam wamekuwa wakiuza sana korosho nchini China. Sasa China wakaweka vigezo fulani vya ubora vikubwa zaidi. Baadhi ya viwanda vya Vietnam wakajikuta wanalazimika kufunga viwanda vyao. Lakini pia India kukawa kuna stock ya zaidi ya tani 200,000. Lakini pia nchi za Afrika Magharibi ambazo tangulia kuuza kabla yetu, wakati sisi tunaanza msimu bado wakawa na korosho ambazo hawajaziuza karibu tani 70,000. Kwa hiyo wakati tunaanza msimu huu tayari uhitaji wa korosho haukuwa mkubwa kutokana na mapungufu ya uhitaji wa korosho katika soko la dunia. Katika wiki hii ambayo imepita kuanzia Jumamosi, tumeona kidogo bei kwenye minada zimekuwa ni bora zaidi kuliko ile wiki ambayo imetangulia. Kwa tuna imani kwenda hii hali ikawa ikaendelea kuwa nzuri, lakini inategemeana na hali ya soko.
Mokiwa ni mwenyekiti wa bodi ya korosho mkoa wa Ruvuma, anasema kutokana na tathmini mbalimbali zilizofanyika, uzalishaji wa zao la korosho unatarajiwa kushuka katika msimu ujao wa kilimo.
Kwa Ruvuma tunatakiwa kuzalisha tani 32,000 sawa na kilo milioni 32, ambayo itakuwa ongezeko la asilimia 21 ukilinganisha uzalishaji wa kilo 25,000 za msimu uliopita. Lakini kutokana na hali halisi ya uzalishaji wa korosho mashambani kwa sasa, kwa muonekano na kwa mujibu wa tathmini ya maafisa kilimo na wakulima wenyewe, uzalishaji unategemewa kushuka na hivyo kutokufikia lengo. Hali hii ya uzalishaji ingekuwa mbaya sana kama Mheshimiwa Rais asingetupatia viuatilifu.
Katika kuhakikisha wakulima wanaepukana na vipimo visivyo rasmi maarufu kwa jina la kangomba vinavyotokana na kukosa fedha wakati wa mavuno, benki ya CRDB ina mpango ufuatao.
Katika majadiliano ya mwaka jana tulikuwa tunajadili jinsi gani ya kupunguza kangomba, si ndio? Akishavuna, kaishapeleka korosho zake ghalani, basi tuweze kumpa bidhaa fulani aweze kupata hela kama kiinua mgongo baada ya kazi nzito. Na imani kwamba Mungu akipenda mwaka kesho na sisi tutakuwa tumeleta hiyo product ili unapovuna korosho zako ziko tayari labda kwenye chama cha msingi, basi sisi tuweze kupatia angalau hata asilimia 30 au asilimia 50 ya korosho tayari ambazo umeshazalisha.
Na haya ni maadhimio ya kikao cha bodi ya korosho mkoa wa Ruvuma kinachoashiria ufunguzi wa msimu mpya wa korosho.
Mfumo uliotumika kwa msimu wa mwaka 2021 uendelee kutumika, kwa maana ya kwamba viuatilifu vikabidhiwe chama kikuu na chama kikuu kikabidhi AMCOS. Hilo ndilo lilikuwa ni azimio.
Wajumbe, nasemaje?
Azimio la pili lilihusu maghala. Azimio lilikuwa maghala matatu ambayo yamesomwa kwenye maazimio ya mkutano mkuu uliopita yaendelee. Kwa hiyo tuendelee na maghala matatu badala ya kuwa na utitiri wa maghala. Hilo ndilo lilikuwa azimio.
Wajumbe, wajumbe.
Na makuli alisisitiza kwamba wasimamiwe vizuri, pamoja na kwamba inawezekana kuna vijana wengine wakatoka Masasi na wilaya zingine, na hasa wale ambao wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo alisisitiza usimamiaji mzuri kwa hawa makuli.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Anifa Saidi, Selous TV. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu ya Selous TV, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Selous FM TZ.